Yes, nikukaribishe tu kwenye channel yako pendwa sana sana sana. Sasa leo nimekuletea majina yale ya mtoto wa kike, yenye kuashiria upendo, furaha, na baraka. So nitaanza na upendo. Naomba usubscribe, like na kucomment. Okay, jina la kwanza ni Diana. Diana wengine wanatamka ila ni Diana. Maana yake ni Mungu wa upendo na uzuri. Kwa hiyo ukimpa mtoto jina hili litakuwa zuri na lenye kufaa sana. Lingine ni Mia, maana yake mpendwa na wa thamani. Lingine ni Celeste, maana yake upendo wa kimalaika. So haya ni majina yenye kuashiria upendo, yani mtoto wako anakuwa mwenye upendo upendo. Lingine ni Ahava, maana yake ni upendo, yani kwa Kiebrania. Nyingine ni Davina, maana yake ni mpendwa, yani mwenye upendo. Lingine ni Miriam, maana yake mpendwa na baraka. So unavompa mtoto jina, jitahidi kumpa majina yenye maana nzuri sana ili aweze kukua kwa kustawi, kwa upendo, kwa furaha, ndo kama hivyo sasa. Karima maana yake mwenye moyo wa upendo na ukarimu. Karima jina zuri sana. Bahati maana yake mwenye upendo na baraka. Lingine ni Safia, maana yake rafiki wa dhati, mwenye moyo safi. Lingine ni Huruma, maana yake mwenye upendo na huruma kwa wengine. Lakini pia lingine ni Zahari, maana yake maua yenye harufu nzuri, pia yana ishara ya upendo. So tunaendelea. Lingine ni Amora, maana yake mapenzi na upendo. Amora jina zuri pia. Karina maana yake mpendwa na mwenye thamani. Lingine ni Valentina au wengine wanasema Valentine, maana yake mwenye nguvu ya upendo. Lingine ni Livia, maana yake uhai na upendo. Lingine ni Serena, wengine wanasema Serene, maana yake utulivu, upendo wenye amani. Yes, kama unapenda naomba ulike, naomba utoe comment, yani ni wewe tu ujiachie. Lingine ni Zaina, maana yake mrembo wa kipekee anayependwa. Lingine ni Hanan, maana yake upendo na huruma. Lingine ni Rania, maana yake mrembo anayevutia kwa upendo. Lingine ni Safa, maana yake moyo safi wenye upendo wa kweli. Lingine ni Leila au Laila, wengine wanasema maana yake ni usiku mtulivu, upendo wa utulivu. Lingine ni Aziza, maana yake mpendwa na wa thamani. Lingine ni Najma, maana yake nyota inayomulika kwa upendo. Lingine ni Samira, maana yake rafiki wa kweli anayejali. Lingine ni Talia, maana yake baraka na upendo wa Mungu. Lingine ni Eden, maana yake paradiso, upendo wa milele. Eliana, Mungu ni upendo wangu. Haviva, anayependwa sana. So majina ni mengi yenye maana ya upendo na nimekuletea hapa machache, lakini mengine pia wewe unayo moyoni mwako. So ukipenda jina wewe lichukue tu. Esther maana yake mrembo mwenye upendo wa kipekee. Hana maana yake mwenye neema na upendo. Abigail maana yake furaha ya baba, ishara ya upendo. Joanna mwenye baraka na upendo. Naomi uzuri na upendo. Grace maana yake neema, ishara ya upendo wa Mungu. So tuna Lina maana yake upole, upendo wenye utulivu. Zahra maana yake maua yanayoashiria upendo. Mahaba maana yake mapenzi na upendo. Latifa mpole mwenye upendo. Yasmin harufu nzuri ya upendo. Wengine wanapenda kusema Yasmina, wengine ni Yasmin. Kwa hiyo ni jina hivi zuri. Sasa tunaenda upande wa yale majina yanayoashiria baraka. Tumeshayaona ya upendo, sasa twende yanayoashiria baraka. Haya. So hapa tuna Sofia, maana yake hekima, baraka ya maarifa. Safia lenye kuashiria upendo, Sofia lenye kuashiria baraka. So lingine ni Aria, Alia, maana yake ukuu na baraka. Rahma, rehema na baraka. Amira, kiongozi mwenye baraka. So tupo kwenye Lucinda, maana yake mwangaza wenye baraka. Isadora, maana yake zawadi ya Mungu au baraka. Valencia, maana yake nguvu na baraka. Gloria, maana yake utukufu na baraka. So haya ni majina ya mtoto yanayoashiria baraka. Mpe mtoto jina zuri, baraka ziambatane na yeye maisha yake yote. Ariela, maana yake Mungu ni nuru na baraka. Elisheva, maana yake Mungu amempa Baraka. Hosana maanake sifa kwa Mungu, baraka. Zipora maanake mwanamke mwenye baraka tele. Hadasa, harufu nzuri ya baraka. Tikva maanake tumaini na baraka. Tikva, jina gumu lakini zuri. We Tikva. Haya, Tikva. Okay. Shazia maanake harufu nzuri ya baraka. Munira maanake mwangaza wenye baraka. Nafisa maanake wa thamani, baraka kubwa. Rimsha maanake bustani yenye baraka. So hapa kama unaliona jina lako, basi leo utaweza kujua maana yake pia. So Angelica maanake baraka ya kimalaika. Veronica maanake baraka ya kweli. Victoria maanake ushindi kama baraka. So baada ya kuangalia majina yenye baraka, sasa tunakwenda kwenye yale majina yanayoashiria furaha. Yes, mpe mtoto jina lenye furaha ili apate furaha maishani mwake, ajisikie raha, eh? Haya, raha, kuna utulivu na furaha. Kuna watoto wanaitwa Raha. Kuna watoto wanaitwa Raha jamani. Shangwe, mwenye furaha kubwa. Shangwe wapo wengi sana. Jamila, mrembo na mwenye tabasamu. Baraka manake baraka na furaha maishani. So wapeni watoto majina mazuri, nasisitiza tena na tena. Jocelyn manake furaha na shangwe. Aurora manake mwangaza wa alfajiri, ishara ya furaha mpya. Amaya manake furaha isiyo na mwisho, jina zuri sana Amaya. Zelda manake furaha ya hekima na nguvu. Karisa manake upendo na furaha. Amaya ni jina zuri sana. Amaya, wow. Okay. Hafsa manake furaha na akili nyingi. Lamia manake mng'ao wa furaha. Mahdia manake aliyeongozwa kwenye furaha. Tamara manake matunda ya furaha. Ilham manake furaha ya msukumo mzuri. Wazazi, hapa kuna majina mengi mazuri ya nyinyi kuchagua. Unaweza ukamsuggestia jina rafiki yako, unaweza ukashare naye hii video na yeye akaiona akajua maana ya majina ya mtoto wake au ya ndugu zake au la mtoto ambaye anakuja. Jovita maana yake furaha na uhai. Viviana maana yake maisha yenye furaha. Allegra maana yake furaha na uchangamfu. So tunaendelea, kuna Bushra maana yake habari njema, furaha kubwa. Jumana maana yake lulu, furaha ya thamani. Anisa maana yake rafiki wa kweli anayefurahisha. So bado tunamalizia majina mengine. Hapa tuna Farha maana yake furaha kuu. Muna maana yake matumaini na furaha. Salwa maana yake furaha inayotuliza moyo. Nur maana yake nuru inayotoa furaha. So nikwambie tu wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali sana usubscribe, ulike na utoe comment na maoni yako tofauti tofauti.